Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Virginia Cosmas Macharia, ni mama wa watoto wanne ambao nimezalishwa na mwanamume amenitelekeza na hawahudumii watoto kabisa, lakini nilibahatika kupata elimu. Nilipata elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu sekondari ya juu. Nikabahatika kusoma chuo kikuu cha Muhimbili as bachelor degree of pharmacy, lakini sikuweza kufanikiwa kumaliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na nilipoteza mzazi ambaye nilikuwa ndio namtegemea. Sasa mzazi yule amenitelekezea watoto wanne na walea mwenyewe kwa kufanya vibarua vidogo vidogo, na Mheshimiwa Diwani kata ya Rao ndio amekuwa msaada mkubwa sana juu ya watoto wangu. Namshukuru sana hilo.
Nani?
Mheshimiwa Diwani kata ya Rao Stanley Malinda ndio amekuwa msaada mkubwa wa watoto wangu, chakula cha watoto. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, yote ya yote, ombi langu kuu naomba unisaidie niweze kurudi elimu baba, nipate kurudi chuo niweze kupata elimu yangu ili niweze kusaidia watoto wangu wasiwe tegemezi.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu aliachishwa chuo, anaomba kurudi chuo. Haya, njoo hapa pembeni, msaidizi wako Mheshimiwa Waziri yuko wapi? Haya, njoo hapa kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu ili atakusaidia. Haya, ngoja muone Mheshimiwa Waziri wa Elimu hapo. Haya, kifupi kifupi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Mohamed Saleh Ngaina, natoka wilaya ya Mwanga, kijiji cha Kigare, kitongoji cha Mbakwe. Mheshimiwa, tuliomba kupitishiwa greda kwenye barabara yetu toka mwaka 22. Mheshimiwa, tuliletewa greda, lakini greda halikufanya kazi, liliondoka likaenda kufanya kazi kijiji cha pili. Tukaenda kwa TARURA wilaya kufikisha malalamiko yetu. TARURA wilaya akampigia yule muhusika wa kutengeneza barabara, akasema greda lake haliwezi kupita kwenye hiyo barabara. Nikamuuliza TARURA wilaya, kwani alipokea kazi ya kutengeneza barabara akiwa nyumbani kwake, hakuja kuiona barabara ndipo akasaini mkataba? Hilo likashindikana. Nikaja TARURA mkoa, nikakutana na huyu bwana, nikamweleza TARURA mkoa. TARURA mkoa akapiga simu wilaya ya Mwanga, shida nini? Yule bwana wa Mwanga akamwahidi mwaka 23 tutahakikisha barabara imechimbwa. Mheshimiwa, huyu wa mkoa akanipeleka moja kwa moja kwenye ofisi ya TARURA wilaya. Mpaka sasa hivi hakuna chochote kimefanyika, na tunaambiwa TARURA mkoa ndio mwenye mambo.
Haya. Haya, ngoja niwaelekeze. Meneja wa TARURA mkoa uko wapi? Meneja wa TARURA yuko wapi? Hili jambo unalifahamu? Unalifahamu eh? Haya, shehe, hebu shehe sogea hapo muelezee hilo eneo ili atume watu wapeleke watu wengine wakatengeneze hiyo.
Maana tena
Ehe. Sasa ngoja tusikilizane wala msisukumane.
Mheshimiwa.
Niliwaambia hivi, nimeona mtu ana barua ambayo imeandikwa. Nimeona pale tena kuna mtu ana barua imeandikwa. Msije mkakosa fursa ya kusikilizwa. Hizi dakika zinakwenda. Wale wote ambao hoja yako iko kwa maandishi vile, peleka kwa wasaidizi hapo, andika na namba yako ya simu. Itapitiwa hoja moja moja na mimi mwenyewe nitatolea maelekezo kuhusu utatuzi wake. Msipoandika, ukiangalia mtiririko unavyoenenda, na hapa bado mawaziri hawajaja kujibu, tuna dakika kama 7 hivi. Kwa hiyo wale ambao mmeandika, msije mkapoteza hiyo fursa. Nendeni hapa pembeni, andikeni. Wenzenu wameshaandika, na kesho tutakuwa na timu ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Mmenipata ndugu zangu? Kwa wale ambao hoja yenu imeandikwa vizuri, mpeni umama hapo. Mpeni mama huyo hapo. Alafu uje kwa huyo kijana. Alafu uje kwa huyo mzee hapo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni mstaafu nesi, nilikuwa nafanya kazi hospitali ya rufaa ya KCMC. Nilikuwa nimeajiriwa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii mwaka 1982.
Nikafanya kazi mpaka mwaka 1995 ambapo tulihamishiwa shirika la Msamaria Mwema na tukaahidiwa kwamba tutalipwa miaka yetu tuliofanya serikalini wakati wa kustaafu. Sasa nimekuja kustaafu mwaka 2019. Nimeanza kufuatilia mafao yangu Wizara ya Afya, nikaenda Dodoma peke yangu, nikapeleka mafaili yangu yote, nikaacha kule. Mpaka muda huu sijalipwa wala kujibiwa chochote. Tumehangaika, tumeenda kwa mkuu wa mkoa, tumekwenda kwa rasi, hata rasi anajua swala letu, niliko ofisini kwake. Tuko watu.
Haya, njoo hapa muone rasi pamoja na naibu waziri wa afya ili uwape hizo na nyaraka ili usaidiwe hilo. Haya, mpeni kijana mwingine hapo.
Mimi hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Bakari Huseni, ni mwenyeji wa Morogoro. Mzee wangu alikuwa ni mwajiri wa jeshi la polisi namba C 84.
Nalala darini, mkuu wa wilaya.
Jambo lako ni nini?
Mimi nilienda paka kwa mkuu wa wilaya, nataka tu hata nisaidie nyumba niweze kuivunja nipate hata sehemu nyingine ya kuishi. Sina sehemu makazi mengine.
Bado sijakuelewa. Umesemea unatokea wapi?
Mimi mkoa wangu ni Dodoma, niliuziwa kiwanja Mabogini, eneo sio sahihi wanavyodai.
Wapi? Ehe. Ehe.
Kuanzia mwaka 2012 DC mwenyewe alishawahi kuja mpaka nyumbani kwako kuona mafuriko yanapoingia mpaka ndani.
Eh.
Mimi nikiwa na watoto maji ni huku ndani mheshimiwa. Na watoto 6 na mtoto yatima mmoja naolea.
Ehe. Ombi lako ni nini?
Maisha yangu mimi ni biashara ya umachinga.
Ombi lako ni nini?
Ombi langu mimi hata ningepata kile kisehemu nyingine cha kiwanja mimi nivuje pale nijenge sehemu nyingine.
Haya, afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi yuko wapi? Nani? Huyu mtafutieni eneo. Mtafutieni eneo. Mtafutieni eneo ahame pale kwenye mafuriko. Kisehemu tu kidogo amesema cha kuweza kunania ahame hapo. Ehe, mama wewe.
Naomba nipige makoti ili unisikilize.
Simama tu, nimetumwa
Hapana, kwa heshima yako.
simama tu ongea ili tuokoe muda. Nimetumwa kukusikiliza. Ehe, niambie.
Mimi hapa tulienda kukopa hela za watu kwenye Mwanga Benki. Mimi nikawa ni katibu, nikaenda kukopa milioni 7, tukalipa hela zingine ikabaki milioni 4 iko Mwanga Benki. Sasa kila saa naletewa majembe, wenzangu wote walikimbia, tumebaki na wenzangu 4. Mimi sina uwezo jamani ya kulipia watu hela, na kuomba tu hata msaada.
Sasa usilie hilo usilie, limeshafika serikalini. Jumanne wanakuja kuchukua nyumba. Haya, tulia, limeshafika. Njoo hapa, njoo. Msaidizi wako yuko wapi? Hebu nenda muone msaidizi wa mkuu wa mkoa hapo, uandikishe hizo taarifa. Haya, litasimamiwa hilo, ataongea nao Mwanga wawape muda zaidi. Haya, sasa jambo la ndugu zangu wa bajaji, turudi basi, tunataka mawaziri wajibu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna hoja hii ya bajaji nilishaisema na kule. Twende turudi tukae ili tupate majibu ya serikali. Wale ambao hawajaandika waandike hapa. Rudini hapa pembeni. Rudini pembeni hapa tupate majibu ya serikali. Nani huyo kiongozi huyo? Yuko sehemu gani? Yuko wapi huyo? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, utasimamia na hilo la bajaji. Onana na yule kijana hapo, itisha kile kikao chao, kikundi chao, mtume afisa tarafa akasimamie. Wanasema wanahitaji kujua katiba yao na miongozo na uongozi wao. Huyo hapo, mtume afisa tarafa hilo la kwake asimamie hilo. Asi nimeshasema uandike hapo mzee. Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Swala la mafuriko nimeshalijibia na waziri wa maji anakuja kujibu muda sio mrefu.